80s Vibe 80s Vibe Series.
Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu cha 80s Vibe Series kinacholetwa kwenu kutoka 80s Vibe Media. Leo jamani, nina furaha sana sana kutembelewa hapa studio yetu na one of my favorite musician of all time, Bwana Kelly.
Yes bwana,
Bwana Kelly, unakaribishwa sana katika studio zetu za 80s Vibe.
safi kabisa.
Nimefurahi sana kwamba umetenga muda kidogo kuja kutuona. Sasa tutaongea kidogo machache kuhusu historia ya mziki na baadaye tutaomba ushauri wako kidogo.
Yeah,
Lakini kwanza kabisa nilikuwa nataka utupe ka background kidogo ka historia kako ka mziki na nini kilifanya uende kwenye mziki, nani ambaye alikuspot akaona huyu kijana huyu ni mzuri, ngoja tumchukue, na career yako ilivyoanza kuexcel.
yeah,
Unaweza ukatuelezelezea kidogo ili kwamba wale watu wetu wale hao wadogo wa juzi juzi hawa wajue kulikuwa kuna magiant.
ndio, ndio. Yes, ni kweli, ni kweli. Mimi bwana, kusema kweli, mimi muziki nimejifunzia shule.
Okay.
Mimi nikiwa primary kule nyumbani nilikuwa napiga kwenye brass band ya kanisa.
Ah, okay.
Kwa hiyo wametuchukua, nimeanza kupuliza trumpet nikiwa na miaka 9.
Uh-huh. Wow.
Kwa hiyo padri alikuwa anaingia shuleni anachagua baada ya baadhi ya vijana nao waona yeye wanaoelekea elekea.
Wanafaa, yeah.
And then tulikuwa tunaipiga kama haina malipo, haina chochote kile, ni kama ni fun kwa ajili ya eneo letu.
Just for fun.
Sasa tukawa wengi, tukawa vijana wengi zaidi ya hata 200. Sasa ikatokea kipindi fulani, nafikiri that was 1970, 70, 1970. Alikuja mfalme wa Ubelgiji Kongo kutembea. Sasa kwa sababu brass band yetu ilikuwa ya vijana wadogo wadogo, kwa hiyo mkoa ukaamua sisi tukamuita tena huyo mfalme wa Ubelgiji.
Yule mfalme, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa was one of them. Tukaenda wote, tukaenda kumpigia na nini, then akatualika Kinshasa. Mimi hapo nilikuwa naishi mkoani kwetu, nilikuwa jimbo la Kasai huko ndani ndani.
Yes.
Kwa hiyo akatuchukua tukaenda kumuita tena mfalme. Alipoondoka ikaja upepo fulani, wenzetu wengi ambao ni wakubwa wakubwa kidogo wakachukuliwa jeshini.
Okay.
Unaona? So wale kwenda jeshini ikatufanya tubaki wanyonge wanyonge hivi.
Kama umepungua because the big big brothers wameondoka.
Wenzetu wamekwenda bwana. Wameondoka wote, wameenda Kinshasa, nasikia mara wameenda sijui Ujerumani. Wako kwenye bendi ya rais ya Mobutu.
Wow.
Na sasa mji ukabaki empty empty hivi, wale washikaji kabisa wote wameondoka ondoka.
Yeah. Wameondoka.
Then nikaanza kuona akili yangu haikai sawa. Kwa hiyo nikaamua na mimi kumove kutoka mkoani kwetu kwenda kusini,
Yes.
kwenda jimbo la Katanga huko chini kusini. Kwa hiyo nimekwenda huko nikawa kwenye brass band za makampuni makampuni hizi. Kulikuwa na kampuni ya reli ilikuwa na brass band, na kampuni ya inayotengeneza madini wana brass band mbili kubwa. Kwa hiyo nikakuta kuna baadhi ya wenzetu wengine waliendago walipokuja wakanipokea, tukakaa vizuri. Sasa nimekaa hapo kama miaka 2.
Ndio.
And then mwaka wa mwisho akanitokea huyu jamaa mmoja, sasa ni marehemu, tulikuwa wote hapa, Ngoi Mubenga, naye alikuwa anapuliza.
Ah, okay.
Siku moja akaniambia, bwana, twende kwenye bendi bwana, bendi kabisa za kupiga kwenye baa. Hii muziki ya watoto watoto piga mchana hii sio.
Hailipi.
Na kuna alafu naona wewe unajua kupiga na nini, twende. Nikamkubalia bwana. Yaani nilikuwa napelekwa kama zuzu fulani hivi.
Unafuata nyuma tu unajua ita happen kweli?
Twende twende. Lakini nilikuwa naona inanivutia, unajua unapofanya kitu una feel.
Yes.
Nikamwambia okay, let's go.
Nimeshafanya mara nyingi sijalipwa, ngoja tu niende.
Nikamwambia twende, tukaenda bwana. Sasa Ngoi yule akanipeleka kwenye bendi ya Fovet.
Ya kina marehemu Kasheba.
Okay.
Kipindi kile na wao wametoka East Africa.
Mm.
Wametoka huko.
Yeah. Umekuja kupiga kule.
Wamerudi nyumbani, wamekuja na mavyombo, kwa wengi na wake zao na watoto na nini.
Yeah. Mm.
Basi nikajiunga nao.
Mm.
Tumekaa hapo, nimekaa nao kama miaka miwili.
Mm. Na kina Kasheba.
Na kina Kasheba, tukiwa nyumbani kule Lubumbashi.
Mm. Mm.
Sasa mwaka wa tatu huyu marehemu King Kiki naye katokea Kinshasa, karudi Lubumbashi kuja kujiunga na ile bendi ya Fovet na Kasheba.
Mm. Mm. Na Kasheba. Aha.
Basi nikakaa na siku moja Kiki naye ananiita, anambia kijana,
Mm.
twende zetu Tanzania. Mimi Tanzania kule kuna bendi imenifuata, wanatuma mtu kuja kunichukua, twende.
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi yani nilikuwa mtoto fulani mtukutu sana, yani siogopi chochote.
Eh. Ulikuwa mtu wa kutake risk.
Yani mtu akiniambia kitu nikikaa nikiona kinaingia akilini, najua twende twende.
Ni hapo hapo. Mhm.
Najua mbele kwa mbele.
Mm.
Basi bwana Maquis akamtuma mzee mmoja naye ni marehemu, na Maquis wao wamekufa wote unajua.
Mm, ndio.
Marehemu Paul.
Mm.
Akaja bwana.
Mm.
Kikaambia bwana, mtu mwenyewe aliyekuja ni huyo hapa. Kwa hiyo jiweke sawa, muda si mrefu tunakuelezea Tanzania. Nikamwambia mimi sina shida.
Mm.
Basi bwana tukafanya mpango ya kujificha ficha, maana tulikuwa tunaogopa jamaa wasigundue kama tunataka kukimbia.
Kwamba mnataka kukimbia. Hapo mlikuwa mnaotaka ambao mko kwenye hiyo mnaotaka kuondoka ilikuwa ni wewe na King Kiki tu ama mlikuwa kundi kubwa?
Kwenye hiyo bendi tulikuwa wawili tu.
Wawili eh. Mm.
Kwa hiyo alifuatwa Kiki, Kiki akanichukua mimi.
Akakuchukua na wewe, okay. Yeah.
Sasa tunakwenda wawili tu, akafikiria, tukamchukua Banza Mchafu na drama Mtombo Sozi, tukawa wanne.
Mm. Mm. Okay.
Basi tukawa tunakutana tunafanya vikao vyetu ya hapa na pale na nini, mara sanaa ikaanza bwana.
Mm, kimya kimya. Yeah.
Kwenye mitreni huku bru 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 bru, tunavuka Kalemie Kalemie huku tuko Kigoma.
Uh-huh.
Sisi tumeingia hapa siku ya kuzaliwa kwa CCM.
Aha, 1977
Ile tarehe 5 mwezi wa pili ndio sisi tunaingia Kigoma.
mnaingia Kigoma.
Sasa tukiingia Kigoma wakatuambia bwana, hapa kuna chama kipya.
Mm.
Mawazo yangu nilikuwa nafikiri labda ni coup d'etat. Nilikuwa nafikiri ni aina fulani ya mapinduzi.
Ah, ukafikiri ni kudita mapinduzi eh. Na chama kinaitwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunajua huko ni Nyerere ndio kiongozi huko. Sasa kuna chama kipya.
Yeah. Tuna chama kipya nini? Eh.
Mambo tena fujo fujo huko tena huko.
Na ndio nimetoka huko nyumbani sijaaga vizuri.
Huyu mzee akatuambia, hii haihusiani, hii vyama vimeungana vitengeneza kimoja.
Vyama vimeungana TANU na Afro Shirazi. Mm.
Kaambia poa, twenzetu. Tukapanda treni yangu tukaingia Dar es Salaam.
Mm.
Kwa nimeingia Tanzania, nimeingia tarehe 5 Februari
Sasa kwa hiyo hapo sasa ndio safari yako ya kutoka Zaire kuja Tanzania ndio ikawa imeanza.
kuja Tanzania. Ndio.
Kule ulikuwa umeanza na bandi kidogo hiyo ya brass band ukaenda
Nilianza kwenye brass band, nikaenda jimbo lingine, nikapiga na brass band, mwisho nikaishia Fovet ambayo ni Safari Nkoi ya kina Kasheba.
yeah, yeah. Mm. Sasa ulipofika Tanzania matarajio yako kutokana na King Kiki alivyokuambia bwana twende huku hivyo nini, matarajio yako, ndoto yako ile ilitimia na ukaingia bendi gani na nini kiliendelea baada ya kufika sasa Dar es Salaam?
Kufika Dar es Salaam tukapokelewa na Maquis kwa sababu wao ndio walikuja kutuchukua nyumbani.
Mm.
Tukawekwa, tukatafutiwa vyumba Magomeni pale, nimekaa siku kadhaa.
Mm.
Baadaye nikatafutiwa chumba Mwembe Chai pale.
Mm.
Nikawa na chumba changu bwana. Nikawa mdogo, I was 19.
Yes. Wow.
Leo na miaka 67 bwana, mzee.
Yeah. Ndio bado unaonekana kijana bwana. Ehe.
Ndio bwana. Kwa hiyo mambo ya Maquis yakaanza bwana. Program.
Mm.
Kaona bendi kapata sifa kubwa.
Sifa sana ya.
Ilitingisha hapa.
Kwa sababu miaka ile ya zamani ilikuwa uwezi ukataja bendi yoyote bila kutaja Maquis du Zaire.
Maquis ilikuwa top bwana.
Yeah, ilikuwa ni top notch kwa sababu ilikuwa tu sio Tanzania, ilikuwa all of East Africa and Central.
Mimi na
Maquis, unajua miaka ya zamani bendi kwenye rumba, bendi zilikuwa ni za Zaire.
ndio.
Kongo ndio ilikuwa ni mabendi tunajua. Hizi za kwetu zilikuwa zinachukua kidogo mwongozo kutoka kule.
Ndio.
Lakini Maquis hata kule nafikiri ilikuwa inasikika.
Maquis ilikuwa bendi kubwa.
Mm.
Basi tukakaa nao
Mm.
kwenye miaka ya 80 hivi nikaachana na Maquis.
Okay.
Hapo akili yangu ikaanza kutaka kuona zaidi ya hapo.
Yeah. Uanze kuventure kidogo na wewe uone nini kiko nje huko.
Kwa sababu mimi chombo changu ninachokijua kwenye muziki ni trumpet.
Okay.
Sasa baadaye nikaanza kusikiliza jazz.
Mm.
Kaona sasa hii trumpet si hii ninayopiga mimi, mbona hii ya jazz inapiga sana?
Mhm.
Kwa hiyo kanipa tena mwelekeo mwingine kwamba bwana, mimi sasa hapa lazima niondoke
Mm.
kufuata kule trumpet inakoelekea kwenye jazz jazz.
Wanapata jazz. Kwenye jazz jazz, yeah. Okay.
Basi kaka kaja kutokea mzee mmoja hapa Mganda, alikuwa anapiga kwenye bendi ya Makasi, Orkestra Makasi.
Mm. Orchestra Makasi, yes.
Huyo mzee alikuwa anaitwa Mzee Twalib.
Mm.
Huyo mzee siku moja nimempata, mzee wangu, mimi napenda sana unapopuliza. Alikuwa anampiga trumpet.
Mm. Mm.
Napenda jinsi unavyopiga,
Mm.
nataka kukusikia unanishauri vipi.
Mm.
Mzee akaniambia, kijana, hata mimi nimeshakusikia unapiga, napenda.
Mm.
Lakini trumpet bwana inatakiwa upige sana.
Mm.
Sio hiyo unasubiri tu pati moja unakaa unarudi tena kupiga.
Yeah, unasema kushtukiza tu zile.
Unatakiwa, you can even be a leader, yani wewe trumpet player ndio leader wa band, unapiga sana wewe, watu wako nyuma yako unawapeleka.
Yes. Okay, na ndio ulichokuwa unataka.
Ndio nilichokuwa nataka.
Mm.
Kaambia kama ni hivyo, wapi sasa? Ambia bwana, ukitaka kusucceed na hii nenda Kenya.
Mm.
Oh, kana kwa Tanzania sijakaa sawa, nielekee tena Kenya.
Nilikaa Kenya nikaanza maisha huko.
Lakini kwa sababu nilikuwa uchizi umeshaniingia kutaka kujua trumpet, kaambia hamna shida, mimi nitaenda Kenya.
Mhm. Mm. Mhm.
Tukakutana na washikaji wengine tena, unajua wanamuziki bwana, tunakuwa kama watoto watoto, tulikuwa kama watoto wa shule.
Mnakuwa na ka network hivi. Eh.
Tukajikuta tena kwenye movement ya watu wengine, tulikuwa kama wanne watano hivi.
Mm.
Tukaelekea Kenya.
Mhm. Hiyo ni mwaka gani sasa?
Hiyo ni 1982.
Mm.
Enda Kenya,
Mm.
kufika kule kila mtu akatafuta njia yake. Sasa bwana, lazima upate namna ya kula na kulala.
Yeah.
Kwa mimi nikajiunga na bendi ya Samba Mapangala Virunga.
Ah, okay, Samba Mapangala, okay.
Nikajiunga nao pale, tukaanza kupiga piga na nini. Sasa katika kupiga na wao,
Mm. Mm.
siku moja na mimi nikapata plani yangu na mimi.
Mhm.
Wamekuja wazungu fulani kutusikiliza. Sasa wakawa wamefurahi nilipokuwa mimi napiga zile nyimbo za mwanzo mwanzo zile.
Ndio.
Zile instrumentals zile.
Yeah.
Wakapenda, wakaniita, wakasema tunapenda unavyopiga hivi.
Mm. Mm.
Hivi nyinyi mko wengi na mnaweza kujigawanya.
Mm.
Tunaona mko wengi, mko zaidi ya 10 na mnaweza kujigawanya mkabaki watu 4, 5.
Mm. Mgawanya mwe wachache. One. Yes.
Sisi tuna club.
Mm.
Tunaweza kuwapa kazi.
Mm.
Hapo sijamjua mtu yeyote Kenya huko.
Mm.
Akasema sasa mtihani mwingine. Huo kwenye bendi nikamkuwa nampiga sax moja yeye kutokea bendi ya Mangelepa.
Mm. Oh, Mangelepa. Mm.
Akamtupia mzigo, akaniambia bwana, hii usimwambie mtu yeyote.
Mm. Tujipange kama tupate watu wanne.
Nikaa na kundi watu tupate watu wengine wawili watatu hapa, tunaweza kufanya hiki.
Yeah.
Basi tukajikuta tumetengeneza bendi moja kwenye miaka 80, kwa bendi maarufu sana Kenya, ilikuwa inaitwa Vundumuna.
Okay. Yeah.
Hiyo bendi bwana ikaja kuzalisha mambo mengi. Mimi nimekwenda Japan zaidi ya mara 10 hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimepiga mafestival kibao za mbele kwa mbele.
Mm.
Nimeona wanamuziki wakubwa wale wote, naweza kuona majina huku, nimewaona live.
Mm.
Basi
Kwa hiyo ikawa sasa baada ya hawa jamaa ndio wakawachukua mara kwanza, mkaenda nao wapi?
wale wazungu tumekwenda ku respond kwenye hiyo offer yao, wakatuambia tunaweza kuwapa kazi.
Yeah.
Nikamwambia na sisi ndio hao, tuko watu 6.
Mm. Mm. Kwa hiyo kazi wakawapa pale loko ama waliwapeleka kwao?
Tumeenda kwenye klabu yao pale pale Nairobi.
Ah, okay.
Ni pale pale Nairobi.
Yeah. Yes.
Hiyo sehemu inaitwa Carnival.
Carnival, okay, I know Carnival.
Sehemu maarufu.
Mm.
Basi pale Carnival mimi hadi leo nikienda mimi nakula bure.
Ni member, permanent member.
Ni permanent member.
Mm.
Kwa sababu tumeanzia pale.
Mm.
Ilikuwa sehemu
Kwa hiyo sasa hizi sasa trip zako za kwenda nje na kupeleka wenzako kwenda kwenye ma festival na nini, hiyo ilikuwa haihusiani na wale waliowachukua kwanza wale wazungu. Hiyo ilikuwa ni mpango wako tena mwenyewe.
kutoka kwenye foundation hiyo.
Kutokea pale ndio njia ikafunguka.
Kwa wale jamaa tuliokutana nao, tukaona wazungu wanaweza kututreat vizuri, wametununulia magari, tukawa watu kabisa, mtu unajiona unasema, kumbe Kazi inalipa bwana.
Mm. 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 Sawa sawa. Career yako ya kwenye kupiga kwenye mabendi hapa ikawa kama kwenye hold, kwa hiyo ukawa zaidi ni kusafiri kwenda kupiga kwenye mafestival, lakini ukirudi local unarudi pale pale Carnival.
Ndio. Tukirudi tunapiga Carnival.
Carnival. Mkitoka pale kwenye deal nyingine mnazunguka mnarudi Carnival.
Ndio. Sasa mwaka 90 Wakenya wakatufukuza kwao bwana, wakatuambia bwana bendi za kigeni hapa hatutaki.
Aha. Ndio. Tumechoka. Mhm.
Hata hapa yalitaka kufanyika 78.
Mm. Okay.
Oh bwana, wanamuziki wetu wanalalamika kwamba wageni ndio wanapata kazi, sisi hatupati kazi wenyewe nchi na nini.
Mm. Kwa hiyo ikabidi mwanze kuitingisha sana.
Kwa sababu bendi yetu ilitingisha sana watu wote, hata wanamuziki wakawa wanaogopa yani.
Mm.
It was a very good band.
Mm.
Kwa tunapiga sehemu kama Hilton zile, piga Intercontinental.
Mm. Mm.
Kwa sababu Carnival tunaanza kupiga mara mbili tu kwa wiki.
Okay. The rest ni kwenye Okay.
Jumatano na Jumapili.
The rest ni kwenye hao mahoteli mengine makubwa.
Siku zingine hizi mwanzo tunaanza kukaa, mwisho tukasema bwana tutakaje hivi? Siku zingine tujazie jazie.
Mm. Kwa hiyo baada ya hiyo sokomoko la kwamba vijana sasa watoke hawa bana, tumechoka na maforeigner wanatuchukulia kazi ndio.
Basi kwa sababu na mimi nilikuwa nimeoa Tanzania, nikawa mimi Tanzania ndio kwetu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikaamua tu kumwambia mke wangu aondoke na watoto, mimi nikabaki huko.
Ngoja nirudi nikaendelee. Mm.
Baadaye nikarudi Bongo basi.
Ukaja kwa join. Okay. Kwa hiyo mm.
Kurudi Bongo kwa sababu hapo tayari nilikuwa na mimi na contact zangu sasa kule Japan, nimeshajuana na watu wengine wengine na nini.
Ndio.
Siku nyingine na mimi nikapata kazi yangu mwenyewe huko huko Japan.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nikarudi hapa Tanzania nikachukua wanamuziki hapa hapa kaenda nao.
Mm. Mhm.
Hiyo ni 1992.
Yes.
Nikachukua kina marehemu Mafumo wale.
Mm.
Nilikuwa na watu kama tulikuwa 7.
Mm. Mkaenda kuconquer Japan.
Kwa hiyo nikatengeneza bendi yangu nilikuwa naita Kilimanjaro Connection.
Yes. Mm.
Tumekwenda Japan tukapiga, tulipomaliza contract ya Japan tukapata nyingine Malaysia.
Mm. Mm.
Tukiwa huko huko Japan.
Mm.
Kwa hiyo tukaunganisha juu kwa juu.
Juu kwa juu. Mm.
Tulirudi hapa.
Okay.
Tulirudi hapa tukakaa kama mwezi tukaenda Malaysia.
Mkaenda Malaysia. Mm.
Basi adventures za Malaysia zikaanza. Kule Malaysia ndio wakatupenda zaidi.
Mm.
Kule hapo ni sehemu moja nzuri, ni kama Afrika fulani hivi iliyoendelea. Malaysia kuzuri sana.
Yeah. Kuna vibe za Kiafrika lakini zimeendelea za kidogo advanced.
Ndio kama vile watu kidogo wana roho. Unajua nchi zingine utafikia watu hawana roho kama hizi zetu. Wewe umekaa Ulaya unajua.
Yeah, kweli. Ndio hivyo. Yeah, kwa hiyo kuna sehemu ambazo unakubalika vizuri kama yeah.
Kabisa unaona kabisa ni kama niko nyumbani.
Kama Ulaya ukiangalia sehemu ambazo unaona una feel kabisa huko nyumbani. Ukienda Belgium kama Matonge, yaani kila kitu unakuta ni kama nyumbani.
Kuna sehemu za Waswahili Waswahili.
Ukiwa miji mikubwa kama London wapi ambako weusi pia wengi, unakuta chakula kipo, vyakula vyenu nini.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo una feel at home.
Ndio.
Hiyo ndio vibe ndio unapata mvua kwa Malaysia.
Yeah. Alafu hata na roho zao ni wabaguzi lakini si sana.
Mm. Si sana wanakukubali.
Unaona kidogo.
Mm.
Basi nimekwenda Malaysia sana. Malaysia pia ni kama my second home, yani nimekaa sana kule.
Wow, okay. Na ile ile bendi yako mliokwenda nayo.
Hii Kilimanjaro.
Kwa hiyo pale sasa mliokuwa Malaysia mlikuwa mko based kwenye hoteli moja ama ulikuwa mnafanya concerts?
Tulikuwa tunapiga kwenye yule jamaa alikuwa anatutembeza sana.
Okay.
Tukiwa Malaysia tumekwenda, tumeunganisha juu kwa juu kwenda Singapore.
Okay.
Safari nyingine tukaenda Indonesia.
Mhm. Wow.
Safi sana yani, ilikuwa sana sana yani kule Southeast Asia zaidi.
Mmezunguka sana Far East. Mm.
Mimi nikaa Bangkok, sijui wapi, Cambodia huko nimepita kote kote.
Wow. Ah, mziki umekupeleka mbali sana.
Sana mimi mzigo umenitembeza sana. Yaani sina lawama kabisa kwa Mungu.
Kabisa kwa mziki umekutembeza sana.
Sana mzigo wala.
Mm.
Nimefika sehemu ambazo sikutarajia kama naweza nikafika unajua.
Mm. Sasa kuacha Kilimanjaro Connection, kuacha Maquis, kuna bendi nyingine yoyote ambazo uliwapigia hata kwa kuwasaidia, kuwapigia hapa Tanzania?
Kwa ziko nyingi, ziko nyingi.
Mm.
Na kabla sijaenda Kenya, anyway niliruka kidogo. Kabla sijaenda Kenya, niliwahi kuondoka Maquis nikaenda Safari Sound, enzi ya Masantula, hata enzi ya Dukuduku, Kasheba akiwa kule Safari Sound, niliwahi kwenda kule.
Mm. Okay. Mm. Mm. Akiwa yes.
Hata bendi ya Makasi pia niliwahi kupiga Kwa muda mdogo.
Okay.
Yeah.
Naona bendi zote ulizoingia ni bendi kubwa ndio unapiga.
Ndio.
So hiyo inaonyesha kabisa watazamaji wetu, hiyo inaonyesha kwamba Kelly si mtu mdogo bwana. Huyu amekwenda kwenye mabendi makubwa na ame make difference
Mimi bendi zote zile zilizokuwa kubwa wakati ule nimepiga.
wakati ule. Yeah. Okay. Sasa unaweza kutuambia nyimbo chache ambazo wewe unazikumbuka mpaka leo ambazo unaona hii hit ilikuwa ni hit. Hii hapa ndio kama signature ya Kelly ambayo hata mtu akienda kusikiliza anasikia hii kitu hii ilipulizwa. Unaweza kututajia nyimbo chache ambazo kwenye bendi yoyote, either ni Safari Sound ama ni Maquis, ambazo wewe mpaka leo unazikumbuka kama ni signature songs?
Nyimbo zilikuwa nyingi, labda kwa sababu miaka mingi kichwa kimeshaanza kuchoka, unasahau sawa.
Yeah. Kuchoka.
Lakini nyimbo nyingi tu nilipiga Maquis zilikuwa zina hit sana. Alafu Maquis zilikuwa na vipindi vipindi fulani. Kwa vipindi mnatoa nyimbo za aina hii, vipindi nyimbo za namna hii, hivyo.
Yeah. Wana nyimbo Maquis ni bendi ambayo hata ukienda kwenye search engine ni nyimbo ni list mfululizo haziishi.
Nyingi mno.
Ukienda Safari Sound ni alafu ni kama zilikuwa zinafanana fanana na ni wale wale, zilikuwa zinafanana fulani, lakini zote ni nzuri.
Ni kwa sababu watu ni wale wale. Kwa sababu tulikuwa na Kiki Maquis akatoa nyimbo zake zikawa zina hit sana. Alafu baadaye akaondoka Maquis akaenda Safari Sound.
Safari Sound, yeah.
Kwa hiyo ikawa touch ni ile ile.
Ni ile ile.
Alafu alichukua waimbaji wawili, Kabea na Kalala, na sisi wapulizaji huko na magita na nini. Kwa hiyo unakuta touch inafanana fanana kwa sababu wapigaji ni wale wale.
Yeah. Kwa hiyo unamwongeleaje katika safari yako ya mziki? Najua watu wengi walikuwa ni mfano kwako ambao ulikuwa una follow wanachosema, lakini unamwongeleaje King Kiki?
Oh, yule mzee. Kwa sababu sijui hata niseme nini. Yule kwa umri alikuwa ni kama kaka, lakini mimi nilikuwa namuona kama baba.
Sawa sawa.
Kwa sababu yule ndiye aliyenishawishi mimi niondoke Kongo kuja.
Yeah.
Aliniweka chini na kijana, kule kuzuri. Kule kuna life, watu wazuri, alafu wanaongea Kiswahili. Hiyo tu hauna shida, wewe tenzetu.
Tunakwenda. King Kiki alikuwa mtu mmoja mzuri.
Sana. Alafu mwanamuziki mkubwa sana.
Nilibahatika mkubwa sana. Nilibahatika kukaa naye mara kadhaa.
Mtunzi sana.
Na anaongea vizuri sana.
Sana.
Yaani mstaarabu kweli.
Sana.
Tutamkumbuka sana.
Sana yule mzee yule katika watunzi wa muziki hawako wawili nchi.
Na nyimbo nyingi alikuwa anatunga yeye mwenyewe.
Anatunga mwenyewe. Unajua katika muziki watu wengine wananunua nyimbo.
Yeah.
Anaenda anapewa nyimbo kwa mtu fulani, anamsupply nyimbo za kuimba.
Kuna mtunzaji anayetunga yeye anaenda.
Hii hata Kongo kule wanafanya.
Yeah.
Kina Papa Wemba walikuwa wananunua nyimbo.
Okay.
Hata Tabu Ley ananunua nyimbo.
Alikuwa ananunua nyimbo. Lakini kutunga ni
Lakini Kiki anatunga mwenyewe. Sijui kwa sababu nyimbo zake nilikuwa nazifahamu.
Yule ana talent bwana.
Yeye hata akiimba nyimbo sehemu nyingine, mimi nikisikia najua huyu ni yeye.
Huyu ni Kiki.
Kwa sababu nilikuwa hadi najua njia zake za kuimba, anaimba hivi.
Okay.
Kwa hiyo mtu nilimzoea sana kimuziki. Kwa namfahamu.
Kwa hiyo sasa, unajua zamani mlitupa burudani sana na hizi nyimbo za zamani ambazo unajua nyimbo zikiwa nzuri na zimetungwa kwa ufanisi zinaishi miaka mingi. Ndio maana unakuta hizi nyimbo ambazo watu wanatunga haraka haraka studio, nataka tu niitoe, ndani ya miaka miwili zimesahau, zimepotea. Lakini zile za kwenu mpaka leo karibu miaka 40 50 zipo. Kitu gani ambacho unaona tofauti ya wakati wenu ule na wakati huu, hizi nyimbo za ambazo naona kama zinakuwa hazilast muda mrefu?
Kwanza namba moja ni band. Ile kazi ya watu wengi
Haiendi wrong.
lazima inakuwa nzuri.
Inakuwa nzuri, ndio.
Kwa sababu ukitunga peke yako mawazo yako yatafanana. Ukitunga nyimbo mbili za kufuatana leo, nyimbo nyingine ukisikia unajua tu, huyu ndio.
Watu wanaona yale yale.
Hata vitu utajichanganya, unaweza kuchukua cha huku ukaweka huku, ukachukua cha huku ukarudisha.
Bila kujitambua, Lakini kwenye band unapotunga, unaleta wimbo kwenye band, kila mmoja anachangia mawazo.
Bila kutambua, ya kweli. Yeah. Sawa sawa.
Bendi nyingi hizi mtu analeta sasa, mtu analeta tu mashairi, unamwambia imba, anaimba, mnamsikiliza, ndio hivyo. Okay, haya, watu wenye magita wanaanza kupapasa papasa huko na nini na nini, Kila mtu anaongeza kitu chake.
Wanaangalia, anaongeza kitu chake. Sawa sawa. Nao sasa ndio najua.
Kwa hiyo ni mawazo ya watu wengi hata popote duniani, hata Marekani miaka hiyo ya 80 70 ni kwa sababu ya bands.
Yes. Ndio maana 80s nyimbo zile za zamani zile mpaka leo zina live over 50 years.
Ni kote duniani.
Yeah. Lakini hizi zimekuja katikati, unakuta
Walipoanza mambo ya one man band, sijui nini, sijui mtu kufanya solo album,
wakaanza kupotea. Yeah, ni kweli.
kuanzia kina Michael Jackson nao ndio waliua muziki kuanzia kule kwao.
Yeah. Audience jamani, mnasikia madini hayo? Yaani leo tumekula madini kweli kweli.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu ambacho wewe kutokana na experience yako miaka mingi sana ambayo umekaa kwenye hii tasnia ya muziki na mambo mengi mmepitia, ile experience yako uliyoiona. Sasa wewe ushauri gani mkubwa ambao, kwa sababu sisi tunapenda hii tasnia iendelee na ipanuke na iwe kubwa, iwe nzuri, ikiwezekana iwe stand out hata Eastern Central Africa. Sasa wewe ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa vijana leo ambao wanataka awe kama Kelly?
Kwanza si jambo rahisi, kwa sababu huwezi kuwa kama mimi. Sisi wakati wetu ilikuwa ni nyakati hizo, na akili za watu zilikaa kutokana na nyakati hizo.
Hizo, yeah.
Sasa hivi ni kipindi kingine. Wao watunge muziki wao kutokana na mambo ya sasa hivi yalivyo, lakini watengeneze kitu kizuri ambacho sio matusi, sio kutokana na mtu. Lakini tulikuwa tunaimba nyimbo hizi, mapenzi ya tumeimba miaka na miaka, lakini tofauti na leo watu wanaanza kuimba sijui ni kufanya nini, sijui ni tofauti.
Yes. Mpaka wanakwenda, unakuta hata unaona aibu kwa kusikiliza wimbo na mtu unayemheshimu ama ndugu yako.
Si hata sisi tungeweza kuimba hivyo.
Lakini zamani ilikuwa mnasikiliza tu na hata na mzazi nani, it's fine.
Akija mama mkwe nyumbani amwezi, na tulikuwa tunaimba mambo haya lakini kwa njia nyingine. Unaona?
Sawa sawa. I get it.
Ule ndio artist, lakini sio artist sasa hivi mtu anaanza kuropoka tu, unajiropokea tu, hapana. Wao muziki wao wakomae nao kipindi chao.
Okay.
Lakini wajaribu kupeleka njia nzuri ambayo itafundisha, itaelimisha jamii.
Yeah. Sawa sawa. Aisee, ni ushauri mzuri sana ambao tumewachia hapo vijana, msikilize, ambao mnataka na nyinyi career zenu ziwe as long as kama za ndugu yetu hapo.
Ndio. Kazi yao sio mbaya, muziki wao mzuri. Mimi hakuna muziki mbaya, lakini nategemea unaupelekaje kwenye audience.
Unaupelekaje? Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka uambie audience, kwa sababu wewe ni mtu wa muziki, labda kuna wengine bado wana hamu ya kumsikiliza Kelly.
Ndio.
Je, bado kuna sehemu yote ambayo unapiga muziki ambao kama watu wanataka kuja kusikiliza wanaweza kuja kufollow kwenda, bwana mimi bana, kumbe bado yupo bana, mimi nilikuwa nataka nisikilize sikilize. Bado kuna sehemu yote ambayo bado mnapiga muziki?
Kwa sasa hivi naweza nikasema hapana, sababu ilipokuja kipindi cha corona kili affect sana kazi ya muziki,
Okay. Okay, yeah, true.
kwa sababu walikuwa hawataki watu kukusanyana, mkusanyiko wa watu ulikuwa hautakiwi.
Sababu kuna gap kubwa, watu hawaendi sehemu za makao.
Kwa hiyo ulitu affect sana sisi wanamuziki.
Kuna muziki, yeah.
Na tunaishi kwa sababu ya muziki, kwa hiyo vipato vikashuka, mambo mengi yakaporomoka. Kwa hiyo ndio nilipoamua kuachana na bendi yangu kwa mfano.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu ni musician, unabaki unaweza kwenda sehemu ukijisikia unapiga na wao unafurahi.
Ile ya Kilimanjaro Connection.
Kwa hiyo so far sina band such, lakini nipo kama mimi.
Kama wewe. Basi audience wetu na watazamaji wetu wote, Kelly yuko hapa na yuko hapa hapa Dar. Kwa hiyo wale watu ambao Wanataka kusponsor, wanataka kuona wafanye nini na Kelly, wakae chini wazungumze.
Yeah.
Ni mtaalam na ni mtu ambaye ana experience. Do so. Mnakaribishwa sana muongee naye na atakuwa happy kuongea na nyinyi ili kwamba tuendeleze hii tasnia ya mziki. Sasa nashukuru sana kwa kuwa nasi, tunaomba muendelee kutufollow kwenye all social medias na put that notification ili kwamba tutakapokuja na kitu kingine then you'll be the first one to know. Ndugu Kelly, nashukuru sana kwa kutembelea hapa studio.
Ndio. Bwana, mimi nashukuru sana Paul.
Ya historia yako ni ndefu sana, kwa hiyo hatujaishia hapa, bado tutakuita tena tukae tuongee, tuendeleze hapa tulipoachia.
Yeah. Sana sana. Ndio. Hamna shida. Hamna shida.
Nashukuru sana.
Ndio. Mimi pia.